Ebana, hakuna kitu ambacho kinatufurahisha sana Tanzania kama tunavyoona video mbalimbali za Diamond Platnumz akiwa pamoja na watoto wake, na kuanzia juzi watoto hawa moja kwa moja wametoka South Africa na wameingia Tanzania. Hapa kuna Tiffah pamoja na Nillan. Hawa ni watoto wa Zari, na mara ya mwisho kuwa Tanzania ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa kwanza, hivyo ni zaidi ya miezi 6 hawakuwepo Tanzania, na sasa hivi wamerudi tena na kuna video mbalimbali ambazo tumeziona, lakini kuna hii hapa video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Tiffah hapa, na hii hapa video imeibua hisia kali sana. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tunavijua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah kwa sababu Tiffah ni mtoto wa kike wa pekee kabisa ambaye Diamond Platnumz amebahatika kuwa naye. Sasa jana msanii Diamond Platnumz ilibidi asafiri baada ya kukaa siku 3 siku 4 hapa Tanzania. Jana ikabidi asafiri, na kuna hii hapa video inamuonyesha Tiffah akiwa anaagana na msanii Diamond Platnumz, na msanii Diamond Platnumz hapa, na utaona jinsi ambavyo amemkumbatia vizuri kabisa na hataki kabisa kumwachilia. Lakini pia kitu ambacho kimetushangaza zaidi, ukiangalia macho ya Tiffah hapa ni kama mtu ambaye amelia sana. Yani of course inaonyesha kabisa kwamba Tiffah anatamani siku moja aweze kuspendi na mzee wake zaidi ya mwezi mmoja, aweze kumjua vizuri, lakini hiyo bahati pengine hajawahi kuipata. Sasa hapa Tiffah anaonekana alikuwa amelia sana na anatamani aendelee kukaa na msanii Diamond Platnumz, lakini ratiba yake inakuwa ni kama hairuhusu hivi. Na baada ya hapo msanii Diamond Platnumz akatuonyesha amepanda ndege tayari na ameshaondoka Tanzania, huku nyuma ameacha watoto wake hapa Tanzania. Bana, hilo ni jambo ambalo limeleta hisia kali sana kwa mashabiki, na watu wengi wanasema sisi tunatamani siku moja kuona Diamond Platnumz amekaa hata wiki amekaa hata miezi 6 akiwa yeye pamoja na watoto wake wanakuwa na good time. Hilo ndio jambo ambalo tunatamania sana, lakini sasa hivi amekuwa anakaa kwa muda mchache sana yeye pamoja na watoto wake na vitu kama hivyo. Ndio maana watoto hawa mara nyingi sana huwa wanalia pale ambapo wanaachana na baba yao. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.